VibrationTV, burudani masikioni pako.
Bana, mambo vipi ndugu mpenzi mfuatiliaji wa TV yako pendwa VibrationTV. Leo ni moja kati ya siku ambazo nimeona sio mbaya kama nitapita pande hizi hapa, kama unavyoona kwenye screen yako au kwenye simu yako ya mkononi, na unaona peke yako hapa, haina haja ya kujieleza wala kueleza nini kinaendelea pande hizi. Kwenye mic ni GKG Professional, kwenye mic Yogesh Kusei Juma kamera, nikiwa na director Say, mmoja kati ya director wangu ambao ni special sana. Kama ni the first time, hakikisha umesubscribe, like na comment. Leo nitakuwa na Araton on this one, mmoja kati ya wana ambao anafanya poa kwenye game. Vile vile kuna kitu ambacho kimenifanya niwe mahali hapa bwana, na utakwenda ukijua, ungana nami mwanzo mwisho ili ujue nini kinaendelea pande hizi. Inakuwaje kaka?
Kama kaa.
Kama kaa.
Sure.
Naona umedamshi mzee.
Hamna bana.
Asubuhi ya leo imeanzaje upande wa Araton?
Asubuhi ya leo ni njema. Tumshukuru God kwa sababu tumepata kuiona siku ya leo.
Oh.
Yes.
Hivi Araton on this one ni moja kati ni mtu ambao anazingatia nini kila itwayo asubuhi?
Kila inapofika asubuhi kwanza lazima uzingatie shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu umepata kuiona siku ya leo. Yes.
Na kingine?
Kingine lazima uangalie familia inaishije. Ndio vitu vikubwa, yes, yeah.
Inamaanisha breakfast.
Yes.
Au sio?
Kaka.
Ya, nirudi kwenye game, mimi sio mdadisi sana kwa maana mambo ya familia hayo sio ndio kitu ambacho kilichonileta. Ya, kuna baadhi ya vitu ambavyo naviona vinaendelea mtandaoni nashindwa kuvielewa. Na hisi peke yako unajua nini kinaendelea mtandaoni mpaka muda huu.
Mimi sijui, labda unaweza kuniambia. Vitu ni vingi mtandaoni.
Vitu ni vingi.
Eh.
Ila mimi naanza na status yako ambayo uliposti.
Yes.
Nimekuja kuiona asubuhi ya leo.
Ndio.
Hii hapa hii. Hii imekaaje?
Hizo hapo ni challenge.
Challenge.
Yes, challenge ambayo naifanya ngoma yangu mpya ambayo tunategemea kuiachia siku hizi hapa karibuni.
Alafu umeifanya na Medisa.
Ndio.
Vipi, kuna shughuli gani kati yako na Medisa?
Hamna chochote kwa sababu pia alikuwa ni friend na ni mtu ambao kidogo tunazoeana naye japokuwa tulikuwa tuna mazoea ile ya karibu sana, lakini nilimfollow kuhusiana hilo swala pia naye pia akawa yupo tayari kwa sababu hakuwa na ugumu wote kutokana kwa sababu mimi ni mwanamuziki na yeye ni mwanasanaa. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho tumekifanya tu chapo na tumeua.
Vipi, hamna ambacho kinaendelea ambacho labda ambacho watu hatukijui au kitu ambacho tunashindwa kukielewa ambacho kinaendelea kati yako na Medisa?
Hapana, hapana. Hapana.
Vipi, kwa ulivyoona nyimbo yako ya Kela ya Kiongo, unahisi hiyo nafasi ya Kela ya Kiongo Medusa anaweza kuifanya vizuri Sister Medisa?
Kwanza kwenye challenge ameua pia na ni pendekezo pia, endapo labda akiwa mwelewa anaweza nikatamani kufanya naye video official.
Ulivyoona muonekano wake vipi, anastahili kufanya, anastahili au ana vigezo vya kufanya na wewe official video ya Kela ya Kiongo?
Ana vigezo vyote vile kwa sababu tuna maana mimi nimefanya challenge nyingi. Kwa hiyo nimemuona katika challenge zote ambazo nimezifanya, for sure mimi sitodanganya. Amejitahidi sana Medisa kwa challenge ambayo alifanya. Kwa hiyo na kila mmoja ambao amenizunguka mimi amemkubali kwa kile ambacho alichokifanya.
Ya, ku nyimbo yako ya Kela ya Kiongo tutegemee labda umemshirikisha msanii gani labda mwingine?
Sijakuelewa vizuri, hebu rudia swali lako.
Nyimbo yako hii ambayo imefanywa challenge, tutegemee labda unaweza kuwa umemshirikisha msanii gani kwenye hii ngoma kwa sababu ngoma inaonekana ni kali.
Haya, hii ngoma nimefanya na Nyago.
Nyago.
Yeah.
Kwa official video inatoka lini labda?
Nahisi kwamba wiki hapa tu, next week tunaweza tukaingia location pia.
Tuingie location.
Yes.
Ningetamani tupate taarifa fupi kabla ya kufanya collaboration na Nyago, maana tuna Nyago sasa hivi ni moja kati ya wasanii ambao ni wagumu sana kuwapata, ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wagumu sana kufanya nao collaboration au kufanya kazi aina yoyote kwa kipindi hichi hapa. Labda hii nyimbo ina muda gani tokea muifanye?
Nyimbo hii bado ina siku ngapi? Nahisi kwamba ina wiki moja.
Wiki moja.
Ina wiki moja, na kuhusiana na ugumu wake hata tunaweza tukaangalia hata wasanii wakubwa pia, kuna wasanii wengine wanaweza kuwa na ugumu katika wasanii wengine, lakini kwa hapa kwetu mimi na Nyago pia kunaga ugumu wote kwa sababu sisi ni familia pia, na ninapomwambia kwamba tufanye kazi, yeye mwenyewe waga najisikia happy kwa sababu akifanya collab mimi na yeye waga ni vitu ambavyo vinaendaga sana viral pia. Kwa hiyo tulitengeneza kama tulivyotengeneza Baby Cute au kuwepo na usumbufu wote, pia tukatengeneza hii hapa, hakuna usumbufu wote. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba alinizingua za vipi, hapana.
Ya, tuzungumzie hili hapa, ilikuwaje hadi ukampata Nyago Man? Kwa sababu kipindi hichi hapa hata mimi nimeshindwa kuelewa.
Hakumpata ni rahisi, tunawasiliana sana mbona. Waga tunaongeaga sana. Sisi ni familia, ndio maana nimekuambia sisi ni familia.
Yes.
Ya, wewe kama msanii tunatambua msanii akitaka kufanya kitu huwa anaangalia matunda au matokeo. Yaani najua hichi ninachokifanya kitanipa matokeo fulani. Vipi kwa ulivyofanya na Nyago, ulikuwa unategemea kupata kitu gani kutoka kwa mashabiki zako au ulikuwa unategemea kupata matokeo gani?
Unajua msanii akiandaa ngoma yake huwaga anakuwa anamchagua msanii ambaye labda na yeye pia katika ile ngoma inaweza ikamfaa. Kwa hiyo nilivyokuja kupiga hesabu hii ngoma nikimchukua Nyago Man nikimweka sauti yake ikiwepo kwenye nyimbo yangu, hapa itakuwa ni mauaji. Kwa hiyo niliandika na nikasikia melody zangu nikasema hapa kwenye hizi melody, kwa hiyo inatakiwa tufanye vitu ladha mbili tofauti. Kwa hiyo acha nimchukue Nyago mradi aweke sauti katika hii ngoma, mradi kitu kiende viral. Na nilivyomfollow au kwa shida yoyote, kwa hiyo alikuja na akafanya kazi na tukawa tumeua.
Vipi ukufia baadhi ya verse za Nyago labda zinaweza kuja kuharibia nyimbo yako, kwa sababu tunatambua Nyago ni mmoja kati ya wasanii ambao huwa wanaimba chochote kile ambacho wana kwa kiki kinampa raha, hata kama yeye ni matusi anaweza kamix humo moto.
Hamna. Kwa hiyo yani katika ngoma hii alifanya kweli, aliua na yeye. Pia alipambana kwa sababu melody zake ni kali, pia kapeleka ujumbe pia kwa mtu ambaye anamwimbia.
Ya, tungetamani kujua ni kitu gani ambacho labda ulikiona kwa Nyago ambacho kwa wasanii wengine hawana.
Kwa hapo kidogo kutakuwa na ugumu kwa sababu mimi wasanii nahisi wasanii wengi waga ni watu wangu wa karibu. Mimi sinaga bifu na msanii yoyote, nahisi unajua hivyo. Kwa hiyo kila msanii pia ana mapungufu yake. Ya, kila msanii ana mapungufu yake. Na kuna wasanii wengine pia, kuna sehemu nyingine wanaweza kawavimbia wengine pia, na kuna wengine wanaweza kawavimbia hivyo. Kwa hiyo ni kawaida ya wasanii. Kwa hiyo mimi sijaona utofauti wote na watu wengine. Yes. Sema tu kimoja ambacho mimi nachomzingatia Nyago ni mtu ambaye kidogo ana focus sana mambo yake. Kwa hiyo hawezi kuwa kama wasanii wengine labda umkute anafanya mambo ya kipumbavu namna gani huko mtaani, ni hapana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajitengenezea mazingira yake ya brand na sehemu zingine tofauti.
Anatengeneza mazingira yake sehemu zingine tofauti. Vipi kwa upande wako, labda ushawahi kufikiria kitu kama hicho?
Mimi ni mtu ambao siku zote mimi ni mtu ambaye niko simple sana. Kwa hiyo nahisi kwamba kila msanii yote ni rafiki yangu, awe mkubwa awe mdogo, familia. Kwa hiyo mimi sinaga mimi kwanza kumvimbia msanii mwenzangu ni kitu ambacho siwezagi, labda nijifunze kupitia wenyewe.
Kujifunza kupitia.
Yes.
Vipi labda hujawahi kufanya connection ya za nje, namaanisha labda kutengeneza connection yako binafsi wewe kama Aratoni ambazo ni za kikazi zaidi?
Nakwambiaga siku zote subira vuta heri na vitu vizuri havihitaji haraka. Kwa hiyo hivyo vitu vinakuja tu kaka. Bado nazidi kufocus na mazingira hapa nyumbani. Mimi naamini tu one day yes tutafika huko.
Nafika kwa.
Yes.
Hivi labda Aratoni ni mtu wa namna gani labda kwenye ulimwengu wa muziki?
Tony ni mtu simple sana, ni mtu ambaye anathamini kitu ambacho anachokifanya. Na ni mtu ambaye nazidi kuwapa watu mioyo wazidi kupambana mradi wapate matunda kwa kile ambacho anachokifanya.
Okay, Aratoni anapokutana na comment ya matusi kwenye ukurasa wake au official account yake ya YouTube, huwa ni mtu ambaye yuko vipi, labda anaichukuliaje ile comment?
Labda naweza nikakuuliza swali wewe peke yako, matusi ya namna gani labda? Maana matusi yamezidiana.
Namaanisha kwa mfano, sehemu labda comment inasema kwamba acha ujinga, huwezi mziki, nenda shamba kalime, vitu kama hivyo.
Yes.
Wewe unaichukuliaje hiyo comment na unajisikiaje na una nini cha kuwashauria watu ambao wanakutana na comment kama hizo?
Kwanza mimi kikubwa mtu akija kunichana eti kwamba sijui kuimba, labda muziki haunifanani vitu vingine sawa. Huyo mtu ni mtu ambaye nampenda, kwanza nitampenda kutokana na alivyonitusi. Kwa sababu gani? Anazidi kunipa mimi focus, nizidi kufocus na muziki, mradi siku moja nije nimpatishe aibu. Kwa hiyo mimi siwezi nikachukia, kwa sababu nikichukia pia naweka uzembe. Ndio nitakuja kuonekana kama mimi sijui sasa. Lakini kwamba nikisema kwamba mimi ni focus na kile na yale maneno yake ambayo amezungumzia, mimi naamini siku moja tu atakuja kupata aibu, afu mwisho wa siku atatamani kunisalimia.
Cha kuwashauri ambao wanakutazama na wenyewe.
Mimi kikubwa tu wazidi tu kusupport pia, hata mtu akitoa maneno ambayo sio sahihi kwa msanii ni jambo jema, kwa sababu anazidi kumpa nguvu ya kupambana. Yes.
Ina maana mtu akikuchama ni kama anakupa nguvu.
Yeah, mimi ananipa nguvu. Mimi wala nitusi wala instue hilo swala. Kwa sababu hatuonani au nisaidii chochote na mimi sikusaidii chochote. Bado nazidi kunipa nguvu nizidi kupambana nifike malengo yangu. Yeah.
Kwa matusi ni moja kati ya sehemu ya kupushi kazi yako.
Yes, mimi nakubali hilo.
Kubali.
Yes.
Tutegemee collaboration gani nyingine ambayo itafuata baada ya hii hapa, kwa maana tunaona anapoelekea Aratoni da kidogo kama njia inaonekana.
Mimi naamini kwamba nahisi kwamba nilikwambiaga tena si nahisi kwamba so first one mimi na tunazungumza ile swala kaka. Mimi nakwambia hivi tumevuka mwaka mwingine, kwa hiyo natakiwa watu wa focus sana, watu waoneshe talent, Watu waoneshe kile ambacho tulikuwa tunakifanya, hata kutoka kwenye makundi labda tulikuwa tunabebwa na watu wengine, si ndio hivyo watu walikuwa wanasema sana. Kwa hiyo sasa hivi sisi ni watu ambao tushaanza kujitegemea, kwa hiyo natakiwa tufanye vitu vikubwa. Yaani mimi naamini kwamba ikitoka hii kazi pia kuna kuja kazi nyingine, kuna kuja kazi zingine, ziko nyingi sana, kwa hiyo siwezi nikazitaja hapa chap chap. Kwa hiyo kuna kazi nyingi zinakuja, tunaamini watu watafurahi sana.
Ya, kwa uwezo ambao uko nao na talent ambao umezidi kuionyesha, unahisi tunzo za mwaka huu zitakuacha salama kweli?
Mimi sijajua kaka, maana hapa nyumbani kwetu hata mtu akifanya vizuri unaweza kujikuta kwamba hatopewa tunzo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi sijajua, labda ni focus yangu mimi ndio watu watakavyoona. Kwa hiyo Aratoni amepambana, hajapambana, hichi kinamfaa, hichi hakijamfaa. Yes.
Nirudi nyuma kidogo, umesema kwamba unaweza ukafanya vizuri na bado tuzo sipewe. Hii iko vipi labda?
Ni vitu vya kawaida, tushazoea, tushagazoeaga hivyo vitu.
Labda kwa mtazamo wako unahisi ni nani ambaye alipewaga tunzo ambaye mstahili?
Kwa hiyo hamna, mimi sitaki kuongea mengi. Kwa hiyo imeshapita kaka. Kwa hiyo unataka tuanze kuwaponda watu saizi?
Unajua lazima uongee ili tuelewe sisi ambao hatuelewi.
Hamna. Hamna, ni hivyo tu, yaani ni vitu vya kawaida kwa msanii yote ule. Unaweza kufanya vizuri afu mwisho wa siku usipewe tuzo. Ni vitu vya kawaida hata kwa wasanii wakubwa pia. Yeah.
Hata kwa sina kubwa.
Inatokeaga sana hiyo.
Lakini mimi leo nadhani leo upo vizuri.
Kwanza mimi sipo vizuri kivile kwa sababu mimi mwenyewe nimekuta katika mazingira maskani, mtoto wangu anaumwa, mimi mwenyewe pia naumwa.
Naomba. Lakini Aratoni ni mtu ambaye ikifikaga wakati nikimuuliza uko vizuri anasema kwamba anaumwa.
Sipo sawa kivile.
Sijui ni kwa nini. Mimi nina mashaka na Aratoni. Aratoni ni mtu ambaye kwenye hata performance za live sidhani kama anaziweza kwa sababu fans, hii ni mara ya tatu Aratoni ananikwepa. Lakini leo mimi nitampa mic, haijalishi. Nitampa mic afanye lolote ambalo anaona liko sahihi, mafans waelewe Aratoni ni mtu wa namna gani kwenye ulimwengu wa verse. Hii hapa ni live bro, mic hii hapa.
Kwa hiyo unataka hamna bana. Unataka paka niue?
Ya uwe ili tuelewe.
Na nini?
Unajua ni muda mrefu sasa hivi Aratoni. Unajua melody yako ninavyoisikia na Aratoni. I say, nashindwa kulinganisha hivi sauti ni ya kwake kweli, mbona sauti kali hii? Leo nataka nihakikishie na wanaokutazama wahakikishie, je, kweli ule ni Aratoni? Zile verse na zile melody waga ni za kwake kweli au ni namna fulani tu unajua tena labda wana mix sauti nini vitu kama hivyo, sauti sio ya kwake, labda anatumia AI. Leo nataka wadhibitishie wanaokutazama.
Hamna, mimi leo sifanyi hivyo, mimi nitakuimbia siku nyingine.
Nyingine.
Wataamini kama ni sauti yangu. Yeah.
Ila unajua ni mara ya ngapi?
Mimi sijui. Ngapi ya pili nakuzingua.
Hii ni mara ya tatu.
Ya tatu nakuzingua. Haina shida kaka, siku nyingine nitafanya hivyo.
Itakuwa lini labda?
Si kwamba utakuwepo free pia.
Basi mimi ni wa promise wanaokutazama. Nadhani mmesikia kilichotoka mdomoni mwa Aratoni kwamba baada ya hii ngoma ambayo alifanya na Nyago kutoka, tukipata nafasi ya kukutana naye basi tutasikia milazo, michano nini, verse kali kutoka kwa Aratoni on this one. Basi maliza neno moja kwa wanaokutazama.
Mimi kikubwa kwamba nashukuru sana kwa sababu kwa kazi hii ambayo labda nimeifanya siku hizi mitatu na Nyago, pia tumeanza katika masuala ya challenge. Na nimeshukuru challenge zangu zinapokelewa vizuri, maana kabla siku zinavyozidi kuja lazima kwa TikTok yangu napigwa challenge nyingi sana, watu kibao ambao siwajui pia. Kwa hiyo naona kabisa uongozi wa kuona nyimbo itaenda viral, kwa sababu nashukuru sana support yenu zidi kabisa kumzidi kunisupport ili mradi nifike hapo hapo mbele. Na mimi nitazidi kuwapenda na mzidi kupenda TV yetu hapa. Unajua msanii bila TV si chochote bro, na TV bila msanii si chochote. Kwa sisi wote tunazidi kupushiana ili mradi tu tupate hata kidogo, hata tonge tulishe familia. Kwa hiyo asanteni sana na washukuru.
Fans, nadhani umesikia neno kutoka kwa Aratoni on this one. Na vile vile mimi sitakuwa na mambo mengi sana ya kuongea, nitapenda kukumbusha tu kwamba Aratoni pamoja na Nyago Man wameachia songi, na hilo songi siku sio nyingi litakwenda kuachiwa jijini YouTube. Kwa hiyo kama mkawa kula, kama hujamfollow, jaribu kumfollow Aratoni on this one, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kwenye ukurasa wake wa Instagram, Facebook, ili uwe unapata taarifa kabla ya tukio. Nadhani ukiwa umemfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook, utapata taarifa nzima ambazo zinahusiana na official video au kazi ambayo atakwenda kuiachia siku za hivi karibuni. Nyuma ya kamera nikiwa na Director Seko, kwenye mic ni GKG Professional wa Gasco Said. Ciao, tukutane mwakani.
VibrationTV, burudani masikioni pako.